Je, wewe ni mmojawapo unahitaji viwanja kwa makazi bora na salama? Basi usioze tena. Siutilink Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wenye viwanja zaidi ya 100. Mradi wetu upo Vikindu maarufu Kidubo Village. Mradi wetu uko kilomita chache kutoka barabara kubwa Kilwa Road. Mradi wetu una huduma zote za kijamii kama vile shule, hospitali, maji, umeme, barabara zinapitika masaa 24. Viwanja vyetu.
Tanzania ambapo kunaonekana kuwepo kwa msukumo wa ndani wa chama tawala CCM na hata nje ya chama hicho kutaka Rais Samia Suluhu Hassan aungwe mkono kuwania urais katika uchaguzi ujao wa mwaka 2025. Lakini ni kwa nini hali hiyo inajitokeza wakati huu ambapo bado uchaguzi uko mbali? Saidi Nguba anazifahamu vyema siasa za chama hicho tawala na nitaka kujua anazungumziaje hali ilivyo sasa.
Kuanza mapema sio utaratibu kwamba ndivyo ilivyotakiwa iwe, mtu anafanya harakati za wazi kabisa au labda anajitangaza mapema kwa mimi nitagombea, mimi nitagombea, ni nje ya utaratibu, na hiyo inaonekana kama msukumo. Labda sababu zake tu ni kwamba tumepita katika kipindi kidogo cha mabadiliko na mageuzi ambayo hajapata kutokea huko nyuma, kwamba rais aliyeko madarakani amefariki, ikabidi ufanye utaratibu wa kuchukua nafasi yake, akatokea Mama Samia kuwa rais wetu kama ulivyomtaja hapo, na kwamba sasa watu wanatazama, je, atagombea au hagombea? Lakini kwa utaratibu na utamaduni wa chama tawala hiki ambacho ndio kimekuwa kikiendesha serikali tangu muda mrefu, tangu wakati wa uhuru, utamaduni wake ni kwamba yule anayekuwa madarakani mara nyingi anapata na kipindi cha pili cha miaka 5, na kwa mujibu wa katiba miaka 10 basi ndio huwezi tena kugombea tena. Katika kesi kama hii, uwazi ni kwamba utamaduni huo nadhani utafuatwa. Kwa hivyo
Tayari Rais Samia mwenyewe amekwisha ashiria kuwa yuko tayari kwa mbio hizo, akisema wale waliotamka kwamba hatawania kwa rais wanaanzisha chokochoko. Kwa taratibu za Chama cha Mapinduzi, wewe unazifahamu, amekosea?
hiyo kuonyesha nia, ukiulizwa kama je, unadhani wakati ukifika miaka 4 ile inayokuja utagombea, mtu kusema kwamba nadhani nitagombea si kosa la jinai wala si kosa kwenye siasa hizo za CCM na taratibu zake.
Kimebadilika nini ukilinganisha na miaka iliyopita? Wapo baadhi ya watu walisimamishwa wakafungiwa, viongozi wakati kule Edward Lowassa na hata Membe ambaye pia sasa hivi katoka mapema, Bernard Membe aliyekuwa waziri wa mambo ya nchi za nje, akisema atampigia kampeni rais huyu katika uchaguzi ujao. Nini kimebadilika? Manake kulikuwa na adhabu watu wamepewa wakati walipoonyesha nia za mapema.
Chama hizo zilitumika katika kujaribu kuwaingua watu ambao walionekana kama wamefanya kampeni au wamechukua hatua kwa madai kwamba wamechukua hatua za chini chini kutaka kugombea kabla ule wakati ambako na kufanya kampeni na vitu vingine kwa wakati wake unaofika. Sasa ni kweli tunazo kumbukumbu hapa kwamba chama hiki kitawala kiliwahi kuchukua hatua kwa watu. Moja ya sababu ambao walisema fulani na fulani nafikiri hawastahili kwa sababu walianza kampeni mapema, walichukua harakati mapema kinyume na taratibu zao, zipo. Lakini mimi sidhani kwa kesi ya sasa hivi hii ya kuzungumza tu kuonyesha nia ina chembe chembe yote inaonyesha kwamba kuna uvunjaji wa sheria na kwenda kinyume cha taratibu.
Kwa hali ilivyo, haiwezekani kwamba ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna mgawiko kwa wakati huu.
Mgawiko kusema unaweza ukawapo kwa mitazamo hiyo tofauti. Kuna watu wengine wanafikiri mama huyu aendelee, kuna watu wana maoni vile kwamba labda pengine asiendelee, wakati ukifika atafuta mwingine, na hiyo nadhani si kitu ambacho unaweza kusema hakipo.
Ni mchambuzi huyu wa siasa za Tanzania Said Nguba nilipozungumza naye akiwa Dar es Salaam. Mwasisi na mmiliki wa kampuni ya Facebook Mark Zuckerberg amepinga vikali madai kwamba mtandao wake huo mkubwa wa kijamii unachochea migawanyiko na mihadhara iliyotolewa jana na aliyekuwa na meneja wake wa bidhaa Frances Haugen alipokuwa akitoa ushahidi wake mbele ya baraza la seneti la Marekani. Mohamed Khelef na mengi zaidi.
Akijibu tuhuma nzito zilizoelekezwa kwake na kwa kampuni yake, Zuckerberg ameandika hivi leo kwenye ukurasa wake wa Facebook kwamba kuhoji kuwa kampuni inashajidia kwa makusudi maudhui ambayo yanawakasirisha watu kwa maslahi tu ya kibiashara hakuna mantiki. Mwasisi na mmiliki wa mtandao mashuhuri kabisa wa kijamii ulimwenguni ameongeza, na hapa namnukuu: "Sijui kampuni hata moja ya mawasiliano mtandaoni ambayo inadhamiria kubuni bidhaa zinazowakasirisha ama kuwafadhaisha watu. Misingi yote ya maadili, biashara na bidhaa inaelekeza upande mwingine." Mwisho wa kumnukuu.
Kauli ya Zuckerberg, ambaye juzi utajiri wake ulishuka ghafla kwa dola bilioni 7 kutokana na kuzimika kwa mitandao ya Facebook, Instagram na WhatsApp kwa masaa kadhaa, inakuja baada ya mvujisha siri Frances Haugen kuliambia baraza la Congress nchini Marekani kwamba mtandao huo unachochea migawanyiko, una madhara kwa watoto na lazima uwekwe haraka chini ya uangalizi wa Congress.
Facebook knows that parents today, because they didn't experience these things, they've never experienced the addictive experience with technology, give their children bad advice.
Facebook inajua kwamba wazazi hawakuwahi kuvijua vitu hivi vya mitandao ambavyo ni kama vileo, wanawapa watoto wao ushauri mbaya.
They say things like, why don't you just stop using it? So that Facebook's own research is aware that children express feelings of loneliness and struggling with these things because they can't even get support from their own parents.
Wanasema tu kwamba kwa nini wasiache kutumia? Kwa hivyo utafiti wa Facebook wenyewe unafahamu kwamba watoto wanaelezea hisia za upweke na wanapambana na mambo hayo kwa sababu hawawezi kupata msaada hata wa wazazi wao.
I don't understand how Facebook can know all these things because they can't even get support from their own parents.
Sasa sifahamu kwa nini Facebook inayajua hayo yote na haiji kwenye vyombo kama Congress kuomba msaada wa kuyatatua matatizo haya.
I don't understand how Facebook can know all these things and not escalate this going to Congress for help and support in navigating these problems.
Haugen alitoa ushahidi wake kwenye jengo la bunge Capitol Hill baada ya kuvujisha sehemu ya utafiti wa ndani wa Facebook kwa maafisa serikalini na kwa jarida la Wall Street. Meneja huyo wa zamani wa bidhaa wa Facebook aliiambia kamati ya bunge kwamba anaamini kwa dhati kwamba bidhaa za Facebook zinawadhuru watoto, zinajenga migawanyiko na kudhoofisha demokrasia ya Marekani. Akisisitiza hoja yake kulitaka baraza la Congress kuchukua hatua za haraka, Haugen alisema Facebook kamwe haitoweza kutatua tatizo hili yenyewe kwa kuwa nguvu zote zimo mikononi mwa mtu mmoja, akimtaja Zuckerberg ambaye alisema anamiliki asilimia 55 ya hisa na maamuzi. Haugen mwenye umri wa miaka 37 ni mwanasayansi wa data kutoka Iowa aliyehitimu chuo kikuu cha Harvard na ambaye kando ya Facebook amezifanya kazi kampuni za Google na Pinterest. Anatajwa pia kwamba ana uelewa wa juu wa kile kinachoitwa akili ya ndani ya Facebook. Bado ataendelea kutoa ushahidi wake mbele ya Congress.
DW tunavuma kwa kishindo.
Wabunge wa bunge la Ulaya wanakutana mjini Strasbourg huku wakionyesha utayari wa kushinikiza jumuiya ya kimataifa kumshtaki rais wa Belarus Alexander Lukashenko anayehusishwa na ukandamizaji na mateso ya wengi. Mengi zaidi kwenye ripoti hii ya Lilian Mtono.
Wabunge hao wamesema Rais Lukashenko kinyume cha sheria aliagiza kukamatwa na kuteswa wafuasi wa upinzani waliopinga matokeo yaliyozozaniwa ya uchaguzi wa urais uliofanyika Agosti mwaka jana. Takriban watu 700 waliokamatwa bado wanazuiwa vizuizini. Jana Jumanne, aliyewahi kuwa waziri mkuu wa Lithuania na mbunge wa bunge hilo Andrius Kubilius aliliambia bunge mjini Strasbourg kwamba Lukashenko anatakiwa kufikishwa kwenye mahakama ya kimataifa ya haki ICJ, matamshi yaliyoungwa mkono na mbunge kutoka Ujerumani Sergei Lagodinsky aliyesema hatua hizo za kisheria zinatakiwa kuanzia kwa Lukashenko mwenyewe. Mjadala huo wa Strasbourg pia uliangazia masuala ya wahamiaji na hususan kutokea nchini Iraq ambao Minsk inawahamishia kwenye maeneo ya mipaka baina yake na Poland, Lithuania na Latvia. Mataifa hayo matatu yanasalia katika hali ya dharura baada ya zaidi ya wahamiaji 6,000 kuvuka mpaka kinyume cha sheria kwa mwaka huu, idadi ya juu ikilinganishwa na 150 waliovuka mwaka uliopita. Jumla ya maafisa 166 wa juu wa Belarus wanakabiliwa na hatua ya kuzuiliwa mali zao na zuio la kusafiri. Lakini pia tayari umoja huo umeiwekea Belarus vikwazo vya kiuchumi. Huku hayo yakiendelea, huko nchini Slovenia, rais wa halmashauri ya Umoja wa Ulaya Ursula von
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji viwanja kwa makazi bora na salama? Basi usioze tena. Siutilink Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wenye viwanja zaidi ya 100. Mradi wetu upo Vikindu maarufu Kidubo Village. Mradi wetu uko kilomita chache kutoka barabara kubwa Kilwa Road. Mradi wetu una huduma zote za kijamii kama vile shule, hospitali, maji, umeme, barabara zinapitika masaa 24. Viwanja vyetu viko tambarare na hakuna mabonde. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na hii utalipa kwa awamu mbili. Anza na milioni 1. Ukubwa wa viwanja vyetu ni kuanzia square mita 208. Utatupata kupitia mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja Sweetlink Tanzania. Tupigie simu 0654773967 au 0687830405. Nyote mnakaribishwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.